Ukizingatia kutafuta kupona. Nimesema na naendelea tena kusisitiza, uponyaji wa hili jambo ni wewe mwenyewe kutafuta kupona, kutamani kupona. Kama huyu dada aliyenipa ushuhuda ambaye mume wake alikuwa alimpiga tu mara moja, lakini alitengeneza chuki ya muda mrefu. Sawa? Lakini Mungu alifanikiwa nini? Kumponya. Akamwambia Mungu niwezeshe kunimsamehe mume wangu, ninamwachilia. Ndio lile neno la Mungu linalosema kwamba hata imekuwa kwa moyo mtu waamini na kuhesabiwa haki, na kwa kinywa ukiri na kupata wokovu. Kwa hiyo aliamua kukiri kwamba nimekusamehe mume wangu. Kile kitendo cha kufanikiwa kukiri amemsamehe mume wake, ndipo Mungu alipoachilia ule uchungu kaondoka moyoni mwake, akawekwa huru. Kwa hiyo hivi vitu vinawezekana vya kupona, na wameweza kuwa sana malengo ya pamoja na mipango ya pamoja na maisha yao yanaendelea pamoja. Lakini lengo la shetani ni kuvunja ndoa, na nia Mungu anachukia ndoa kuvunjika. Kwa hiyo anajua michepuko ikija, ndoa nyingi zimevunjika sana na shetani amefanikiwa kwenye hilo eneo. Lakini si mpango wa Mungu, ni hila ya adui kuvunja na kuharibu ndoa, kusababisha michepuko.